Mtazamaji, hii ambayo unaiona hapo chini ni chats baina yangu mimi na Luis Jose Miquissone ambaye ni nyota wa zamani wa Simba Sports ya Dar es Salaam na baadaye alitimkia National El Ahly ya huko nchini Misri. Na nimejaribu kumtafuta ili niweze kupata uhalisia wa baadhi ya vitu ambavyo vimeripotiwa. Na ukitazama kwenye gazeti la leo la Sport Extra Alhamis, gazeti hili limeripoti taarifa ambayo inaeleza kwamba Yanga yamfanyia kufuru Luis, vigogo watatu waungana. Na ukitazama kwenye habari picha hapa anaonekana Luis Jose Miquissone akiwa amevaa jezi nusu ya Ahly nusu ya Young Africans, na taarifa inasema kiungo awagawa mabosi Yanga. Sasa taarifa hii ndio ambayo ikanifanya nimtafute Luis Miquissone walau tuweze kufahamu kiundani juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye swala lake. Je, ni kweli amekuwa akihusishwa kujiunga na Young Africans? Lakini Luis Jose Miquissone mwenyewe amesema yuko tayari kuzungumza. Sasa kutokuwa tayari kwake kuzungumza inawezekana ikatoa picha tofauti tofauti, na moja kati ya picha ambayo unaipata hapa ni kama lisemwalo lipo, kama si lipo laja, kwa sababu mara zote amekuwa ni mrahisi wa kupokea simu, ni mrahisi wa kujibu jumbe na kadhalika, lakini amesema hayuko tayari kulizungumzia swala hili. Kwa hiyo mimi najaribu kuendelea kumtafuta, lakini katika mazingira ya kawaida jambo likiwa halijakamilika, asili ya watu wa bara la Afrika huwa hawapendi kuzungumzia jambo lao ambalo bado halijakamilika. Kwa hiyo unaweza ukapata picha juu ya kile ambacho Luis Miquissone amekifanya, lakini yote kwa yote ni mchezaji mzuri ambaye kama ikitokea Young Africans wamempata watakuwa wamepata mchezaji wa daraja la juu, ama kama ikitokea Simba, lakini ripoti zinaonyesha Yanga ndio ambao wanatajwa zaidi. Na siku ambayo alikuwa anaenda kutambulisha televisheni yao ya mtandaoni kwa maana ya Yanga TV, walikuwa wanaitambulisha rasmi kwamba itaingia kwenye kingamuzi cha Azam TV na kadhalika, walitumia demo ambayo ama clip ambayo waliitengeneza ilikuwa inahusisha mambo ya umakonde, konde boy, mtu anashuka kwenye gari. Baadaye wakaja kutambulisha televisheni ya Yanga TV kwamba imeingia kwenye kisimbuzi cha Azam. Lakini ukiangalia ile clip ilivyoandaliwa ilikuwa haihusiani kabisa na kile ambacho alikitambulisha. Kwa hiyo zipo taarifa za chini chini kwamba kuna mchezaji walihitaji kumtambulisha, lakini baadaye ikaonekana bado kuna baadhi ya vitu havijakamilika. Na nilikuwa nawasiliana na Ali Shabani Kamwe ambaye ni ofisa habari wa Young Africans, akasisitiza bwana, leo sikukuu, mapumziko na tusizungumze mengi, lakini miongoni mwa jambo ambalo amelizungumza ni kwamba watawatambulisha wachezaji wapya waliosajiliwa ambao Yanga imeshamalizana nao kwenye mchezo wao dhidi ya klabu ya Ihefu kutoka Mbeya, na utambulisho huo utafanyika kwenye mchezo ambao utachezwa tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio hivyo, na acha tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Usisahau kugusa kwenye neno jekundu hapo chini, upande wako wa kulia subscribe, uendelee kuwa mwanafamilia yetu ili uendelee kupata updates zote.